Yes, kutokea kipande fulani cha A Town, kitaa kinajulikana kama Sombetini. Mitaa hii bana, nimemtembelea MC mmoja ambaye anajulikana kama SELA GWELAZ MC. Sasa ni mshikaji ambaye pia tushamuona kazi zake kimtindo, lakini kuna crew pia tulimuona ana hang nazo, lakini ni muda mrefu kidogo hatujamuona akitoa kazi. I said dingi, mambo vipi?
Hamna kweli Sediku.
SELA GWELAZ MC, harakati ni gani bana?
MC. Yeah. Hamna tano mwasedinge.
Kipande fulani bana cha Sombetini huku.
Yeah.
Sifa moja ya mtaani kwenu huku Sombetini ina tofauti gani na mitaa mingine ya Arusha?
Sombetini ni mtaa mmoja uliotulia sana, una mambo mengi. Muda wote kumepoaga huko.
Okay. Ni moja ya mitaa ambayo naona hata kama unataka usafiri saa ngapi, yani bajaji frequently all the time zipo tu.
Zipo muda wote, hata saa ngapi utakutana nazo tu za kutosha.
Kweli.
Watu hawalali, watu wanaparangana.
E bana, ni muda kidogo, lakini stori za kichini chini zile nilipata bana. SELA GWELAZ MC yuko busy sana na mabiashara, lakini tuna muda sasa hatujaona hata umeachia ngoma. Ukimya wa muda mrefu unatokana na nini? Na hilo swala la biashara pia ni kweli sasa hivi umejikita sana kwenye biashara au inakuwaje?
Nimeona tu nijikite kwenye biashara. Napambana na harakati.
Kweli
Bila harakati si unaelewa tena Dekobi, mambo ni magumu.
mambo ni shazi.
Kwa hiyo vijana itabidi wapambane ipasavyo.
Na swala la mziki vipi? Ni muda sasa hujaachia hata ngoma, kulikoni?
Harakati zimebana sana, maana nimekuja nikajiwekeza kwenye maharakati, naparangana. Ile itafikia mahali tu tutarudi.
Okay.
Maana crew nyingi mbona zimerudi. Zimerudi nyingi na wanafanya fresh. Yeah man.
Hivi katika hizi crew ambazo zinafanya fresh, wengi najua ni washikaji wako wanakuibukia na kuona nao pia picha za hapa na pale, una show love sana. Tukizungumzia hizi crew, kuna Mataitas, kuna Udan Gang, kuna Tejo Clan, lakini pia kuna Blacklist, Waladi Family, ziko nyingi sana. Hivi hizi crew za hapa A Town ambazo zinakimbiza SELA GWELAZ MC, ni crew gani unaiona hii ndo baba lao, yani nawakalisha wote, yani hii ndo kusema?
Kuna Blacklist, kuna Udani Gang, kuna Tejo Clan, kuna Nako Tunako pia na wakubali masoja wale. Nilikuwa napenda kuwasikilizaga sana.
Kati ya hizi crew ni crew gani ambayo unaiona ndio baba lao, yani inafanya vizuri kuliko zote?
Mimi naona ni wote tu wamekaza ile mbana, mimi ndo napendaga hizo. Na nataka tu kazi kweli, hip hop ile yenyewe. Dingi.
Lakini hata darasani wote hatuwezi kuwa wa kwanza, lazima awepo mmoja darasani pale ashike namba moja, afate mwingine namba mbili, namba tatu na kuendelea namba zingine. Lazima awepo mmoja ambaye ni topu. Ufalme haujawahi kuwaga na wafalme wawili. SELA GWELAZ MC, niambie kati ya hizi crew ambazo ziko hapa A Town, ni crew gani ambayo inafanya vizuri zaidi?
Kwa mimi hapa naweza nikachagua hapo crew 4 zilizokaza.
Mimi nataka moja tu.
Kama ni moja mimi naona wote wamekaza.
Unaogopa utagombana na washikaji nini? Maana naona wote ni washikaji wako.
Ni wote wale ni wanangu wote na nawakubali mbaya kabisa. Asidi. Nawakubali na nimekubali kweli, kazi zao ni nzuri. Wamekaza ile ninavyotaka, hata mimi yenyewe nikisikiliza kweli, yani naona kweli kweli, yani hapa hivi ni uhakika.
Hizo crew nne ni zipi?
Naweza nikasema hapo hivi kuna Udani Gang, kuna Blacklist, kuna Tejo Clan, kuna Nako Tunako, bila kusahau Taliban Crew. Manigas.
Okay.
Yeah man.
Mopaliso mshikaji wako Mataitas hujaitaja.
Pia na wale ni washikaji zangu Mataitas, sema unajua nilikuwa nimepotea potea.
Yeah.
Oh,
Kweli.
Sema sasa hivi naona muziki wanafanya ni vizuri. Mataita yenyewe wako full. Mataita wako full, unaona wanasumbua sumbua yani. Watu wachore. Cha msingi unajua nini? Kalamu. Watu wachore ngoma. Taki marudio marudio. Ngoma zipigwe.
Kwani kuna ma MC wanarudia ngoma hapa A-Town?
Kuna ngoma zinarudiwa rudiwa, sema unaweza ukaenda labda kucheki kaenda kwenye show ukakuta ngoma zinarudiwa rudiwa, zikisharudiwa zile hamna tena zingine. Kwa hiyo nitakuwa tu achore. Kama umeamua kufanya kazi ya muziki fanya, chora ngoma, poteza muda wako kidogo hata kama una harakati.
Kurudia ngoma ni staili fulani ambayo kichugachuga tunasema haijakaza.
Hiyo itakuwa haijakaza, maana kurudia ngoma, maana mimi yenyewe kwa vile napendaje papo na nasikiliza watu pia, watu wengine watachoka kusikiliza ngoma yako. Nitakuwa chore ngoma. Andika.
Lakini kwa sasa hivi ni ngoma gani unaisikiliza zaidi katika mziki wa Chuga hapa? Yani haiwezi kaisha siku bila kuifungulia, kuisikiliza.
Kuna hiyo albamu ya Black List wa Machia, Mitai kuona picha. Upendo. Kuna ngoma fulani inaitwa Upendo. Kali sana ile ngoma na naikubali.
Kitu gani kilikuvutia zaidi kwenye Upendo pale ile ngoma katika ile albamu yao? Kwa sababu ile albamu ina ngoma nyingi sana, kwa nini ukachagua Upendo?
Nichagua Upendo maana mimi namkubali kila mtu. Natembeza upendo kwa kila mtu. Umeona? Upendo ndo kitu ambacho nitakuwa upendana na kila mtu, haijalishi sio amekaaje, hata kama ni kichaa sio style gani. Shinae.
Yeah.
Usimkatae, amezaliwa pia kama wewe.
Kweli.
Hajapenda kuwa hivyo. Style tu za kimaisha, mizunguko ya hapa na pale ndio zinafanya machizi wengi wanakuwa wamedata.
Kweli kweli kweli. SELA GWELAZ MC. Ni kwa nini unajiita hivyo?
Nilikuwa napenda sana usela mwingi. Wanapenda usela kila mahali niko. Mpaka machizi sasa ikabidi waniite msela. Na mimi nikaamua kujiita SELA GWELAZ MC. Ya mwana.
Kwani mtu akisema mimi napenda usela ni vitu gani huaga anavizingatia zaidi?
Usela sema unaona kama vile. Yaani usela sio dhani kuambia Dekobi maana sasa. Yaani unajua ule usela.
Yeah.
Yaani unajikuta ni umekuwa msela ni haueleweki hata kama uli maganja.
Okay.
Na usela sio maganja. Kuwa tu peace na kila mtu. Kwa vile masela unajua kuna masela. Wataelewa.
Sasa hivi nimeona kidogo town masuala ya open mic kuna jinsi yamepoa kidogo. Mfano huku kwenu huku Mbaudani huku kuna kipindi kulikuwa kuna karakana, kulikuwa kuna stage ya heshima, lakini pia kuna kipindi fulani pia Pama Crew Connected ilikuwa inalia sana, lakini pamepoa kidogo. Ni kwa nini hatuoni zile tena zile, kwa nini hatuoni tena zile open mic, zile stage zile ambazo zilikuwa zina mchango pia wa kuwapushi ma MC kiasi fulani?
Watu hapo hapo hivi mbona karakana ipo? Karakana ipo. Karakana ipo, Pama Crew ipo. Na show mbona zinapigwa tu kawaida. Show zinapigwa.
Lakini hiyo kama ilikuwa imeungana kitu kimoja, ikaja ikatengana staili fulani vile, ilikuwaje hiyo?
Hayo ni mwachizo atakuwa labda sijaelewa katika moja na pale mimi sijajua, maana sasa hivi nimekuwa na mambo mengi.
Okay.
Kwa nikitafuta sana mambo ya mbele mbele, sitaki kugeuka nyuma.
Mziki wa A-Town bana, machalio anakuja fresh kama tunavyoona. Wewe mwenyewe pia ukiwa ni mmojawapo ya mtu ambaye pia umefanya vizuri na kazi zako pia zinakuja katika ubora zaidi. Unahisi labda ni kitu gani machali natakiwa wakizingatie zaidi ili waweze kufanya poa, lakini pia wapige hatua ya zaidi pale walipo?
Wachore ngoma. Kalamu. Sina la zaidi la kuambia zaidi ya kalamu. Ina marudio haifai. Kama umeamua kufanya kazi ya muziki, wewe fanya, chora ngoma, tuliza akili. Kuwa karibu na watu, wasanii wenzenu, pendaneni, choreni kitu kinachoeleweka.
E bana, noma sana SELA GWELAZ MC. Tukiwa tunamaliza maliza, ningependa kufahamu hivi kwa hapa Chuga, wewe unasema umekaza, wewe ni msanii wa hip hop, lakini pia staili fulani ambazo hazijakaza ni staili fulani hauko nazo kabisa wala huzifagilii.
Ni aina gani ya msosi msela wa Chuga hapa akila tunaweza tukasema yule hajakaza? Msosi gani, lakini pia mavazi ya aina gani akivaa yule tunasema hajakaza yule?
Ukila tu kuna chakula kanaitwa ka chips. Ako akajakaza. Akajakaza mzee.
Haijakazaje bana sasa hapo? Ile si msosi tu fresh unaishi nao kiepe mwanangu.
Kale una labda ukila ule kwa hamu tu. Ni sana bablishi umetafuna tafuna.
Yeah. Kwa hiyo Chuga nyie kiepe ni bablish mnatafuna.
Kiepe ni bablish ase tunatafuna hiyo. Haijakazaga hiyo. Ile sio diku.
Yeah.
Maisha kula ugali. Ugali tula dona.
Kwa chali wa Chuga kula kiepe ni mapigo fulani ambazo sio staili gani, sio?
Ase hiyo inakuwa ni ya kisaru kule mbaya, maana hiyo haifai. Hiyo haifai. Kula ugali mniga. Kula ugali. Ugali ndo kitu ambacho dagaa zako hapo hivi.
Dona kubwa.
Dona kubwa lakini usipende kula kula sana. Angalia mbele, kuna maisha yanakusikilizia. Ya man.
Na ni aina gani ya mavazi pia chali ya Chuga akivaa atakuwa ni chali fulani? Ndio wale sasa tunasema huu sio chali ya Chuga, huu ni chali ya Arusha.
Kuna marozi ya kuvaa kwa mengi. Maana si unajua kila mtu ana style yake. Mwingine anavaa kamnyonyo, mwingine amekula old school. Kwenye mavazi hapo hivi, yani ukivaa kitu kanaitwa kamnyonyo. Haitakiwa Arusha hata kuona mnyonyo huko. Wanavaga Dar es Salaam huko.
Mnyonyo.
Mnyonyo vinaitwaga vimnyonyo.
Una shida gani hiyo mjomba?
Vinashika shika miguu hata ukirusha huko haitoki.
Ina bana bana.
Inabana bana, nitakuwa ukitupa itoke nzima. Nitakuwa zitoke. Na kuvaa vitisheti vidogo vidogo za ingine inakuwa haifai. Nitakuwa ukitupa zinazitoke bwana. Hata ukiruka uruke. Sio unaruka suruali inachanika mtoto wa kiume vipi?
Staili gani?
Staili gani? Haifai.
Kwa hiyo mwanangu Kichuga anatakiwa uvae bwanga au?
Nitakuwa vaa ile bwanga lu ile lenyewe ile. Si unajua hata si kipindi ya nyuma sana tulikuwa tunavaa, tujaivaga mnyonyo sisi. Kwanza nimezaliwa sijaivaa, lakini sijui lakini. Maana paka nimejitambua nimekuwa mkubwa. Siwezi vaa mnyonyo.
Bana fresh. Na kuna mabraza walikuwa wana mind kidogo wadudu. Zile mapigo za kuvaa matairi manguo aliyochanika chanika. Wale mabraza kwa wanasema bana ile sio brand ya Chuga, brand ya Chuga. Chuga watu wanavaaga kama Wamarekani fulani hivi, wanatupia mavitu nini, wewe uko dukani unaelewa. Hivi wanavyowaambia wadudu kama vile wanakosea au wako sahihi?
Yaani hapo hivi. Lakini kila mtu anavaa kitu anajisikia yeye. Kila mtu ana style yake. Hata wanaopita pita wengi unakuta kila mtu kavaa hivi, ukavaa suruali ya kitambaa, ukavaa bwanga, ukavaa mnyonyo, kila mtu ana style yake. Lakini mimi nasema hivi, mnyonyo haitakiwi. Alafu uhuni pia sio manguo makubwa useme au manguo ya wadudu, labda useme wadudu wanaovaa. Wadudu pia wanaweza kubadilisha style yao wakavaa kawaida. Tuseme ile ni kazi yao, ni comedy, sasa wanapiga comedy. Kwa hiyo sioni hata lawama zao kulaumiwa sio nini, maana ile ni kazi kama kazi zingine. Wale pia wanatafuta riziki zao.
Kwa hiyo inabidi waheshimu njia yao pia utafutaji, sio?
Kila mtu aheshimu njia yake, mabraza waheshimu njia yao, madogo nao waheshimu njia yao, maana kila mtu anatafuta jala.
Lakini mabraza wanasema machalio wanawarambasia, wanawaaibisha, yani mtu unakuta yuko mkoani huko sijui wapi huko. Akiona yale matairi anajua kama vile watu wote Arusha labda wanavaa matairi staili gani, mabraza wanasema.
Unajua hata kwenye utafutaji lazima ujichomoe na timu moja. Ukishajichomoa na timu moja unaishi unavyotaka, afu pia unataka uishi unavyotaka. Cha msingi madogo waheshimu mabraza, mabraza nao waheshimu madogo, hivyo.
E bana, fresh sana SELA GWELAZ MC. Tukiwa tunamaliza kabisa, najua shop pale una ming'ario ya kutosha kabisa. Kwa mtu ambaye labda ingependa kuibuka kuja kuchukua mzigo, anafika fikaje?
Lakini pia labda kama kuna namba, kuna majina ya peji labda ya kukufollow, imekaaje upande huo?
Upande huo ipo labda Facebook. TikTok pia ipo.
Majina?
Andika tu pale SELA GWELAZ MC.
Okay.
Unanipata pale.
Okay.
Yeah man.
Kwa mwisho kabisa, tutarajie lini sasa SELA GWELAZ MC anaachia kazi yake mpya?
Kazi nitaachia siku sio nyingi, haina muda hiyo. Kazi nitaachia siku sio nyingi.
Hivi kwenye hizi crew za wana hizi ikatokea labda crew moja inataka ukajiunge nao, ukakae nao kwenye crew yao, upige nao kazi, uingie kwenye mziki wao. Kati ya hizi crew zote ambazo ziko hapa town, Mataita, Udan Gang, Tejo Clan, Blacklist, ni crew gani ambayo SELA GWELAZ MC anaweza akaingia mule ndani akasukuma kazi kama kawaida?
Hapo hivi crew bado sijafikiria kuingia kwenye crew kwa sasa hivi. Kutokana na harakati.
Bado uko solo sio?
Bado niko solo baba.
E bwana, mzuka sana, nimemaliza na SELA GWELAZ MC, jamaa ambaye ni artist, lakini pia jamaa anasukuma mingario, kichugachuga tukisema mingario, anasukuma mzigo mzuri sana wa nguo. Hakikisha una check naye pia, ameelekeza anapatikanaje upande wa Facebook, TikTok, lakini pia ukifika tu maeneo ya Ngusero darajani pale, uhakika utakuwa umekutana naye bana. Mimi naitwa Dekobini, Kiswahili TV. Hakikisha pia unatufollow ili uendelee kupata story kibao.